Haya mtazamaji, pale popote pale ulipo, natumai kwamba uko mzima buheri wa afya. Karibu sana ndani ya Jamvi la MBC usiku wa leo, lakini kabla ya kuendelea tupate vidokezo.
Your Excellency, the solution to that child be varied depending on his condition. But one thing is for sure, most children in such a situation don't find help.
Kituo cha kushughulikia walio na changamoto za kimaumbile chafunguliwa Trans Nzoia.
Nikisema
Jamii ya Wakisii yamtembelea Rais Uhuru Kenyatta kwenye ikulu ya Nakuru.
Kitu moja tumeshangaa sana juu ya mtoto kama huyu. Mzazi anaweza chukua jukumu ya kuchoma mtoto juu ya hasira.
Na hasira za baba zamletea mwanaye masaibu mengi baada ya kumchoma kwa chai moto.
Naam, karibu sana mtazamaji, langu jina ni Wilson Kamiti, mwenzangu wa ishara ni Gladys Oduor. Tuandamane sote hadi tamati. Naanza taarifa hizi kwa taarifa moja hapa ambayo inasema kwamba mama mmoja ameshikwa na huzuni baada ya mumewe kumchoma mtoto wao kwa chai moto walipozozana. Tupate taarifa hii kwa kina.
Na katika kaunti ya Kajiado, mtoto wa miaka 5 anaendelea kupata nafuu japo kwa uchungu baada ya kudaiwa kuchomwa kwa chai moto na babake mzazi.
Kitu moja tumeshangaa sana juu ya mtoto kama huyu. Mzazi anaweza chukua jukumu ya kuchoma mtoto juu ya hasira.
Mtoto ni nani wa kuumizwa? Hmm? Ni uchungu kuumiza mtoto kama huyu. Serikali ituendelee, itupee madaktari wa kutibu watu kama hawa.
Masaibu ya mtoto huyu yalitokana na ugomvi baina ya mamake na babake, ambapo kwa hasira babake alimchoma kwa chai iliyokuwa ikichemka mekoni.
Mimi nimesikia vibaya sana.
Your Excellency.
Na katika kaunti ya Kajiado, mtoto wa miaka 5 anaendelea kupata nafuu japo kwa uchungu baada ya kudaiwa kuchomwa kwa chai moto na babake mzazi.
Kitu moja tumeshangaa sana juu ya mtoto kama huyu. Mzazi anaweza chukua jukumu ya kuchoma mtoto juu ya hasira.
Mtoto ni nani wa kuumizwa? Hmm? Ni uchungu kuumiza mtoto kama huyu. Serikali ituendelee, itupee madaktari wa kutibu watu kama hawa.
Masaibu ya mtoto huyu yalitokana na ugomvi baina ya mamake na babake, ambapo kwa hasira babake alimchoma kwa chai iliyokuwa ikichemka mekoni.
Mimi nimesikia vibaya sana kuona mwanaume akichoma mtoto kama huyu, nimehuzunika sana. Sasa hata kama ni kukosana sisi, tungekosana kivyetu. Mtoto hana shida yoyote, unaweza kumwagilia chai achomeke namna hii.
Hata hivyo, ukosefu wa fedha unahatarisha maisha yake, kwani mamake ameshindwa kupata zaidi ya shilingi milioni 3 zinazohitajika kwa ajili ya tiba yake. Paul Kagi, Jamvi la MBCI.
Naam, samahani hapo mtazamaji kwa itilafu hiyo, ile ya kwamba ni taarifa ya kusikitisha, wakati ambapo wazazi ama kunakuwa na tofauti kati ya wawili walioko kwenye ndoa, si jambo nzuri kuelekeza hasira kwa mtoto ambaye hata labda haelewi kile ambacho mnagombania. Na kwa sababu ya taarifa hiyo, mtazamaji, tunaingia katika sehemu ya maoni yako, na swali ambalo tunauliza usiku wa leo ni hatua gani inapaswa kuchukuliwa ili kumaliza dhuluma dhidi ya watoto? Je, ni hatua gani inapaswa kuchukuliwa ili kumaliza dhuluma dhidi ya watoto? Mtazamaji, maoni yako hayo unayatuma kwa nambari 0721105105, na bila shaka kabla ya kuondoka hapa nitakuwa naangazia baadhi ya maoni hayo. Nasonga mbele ambapo maelfu ya watoto wanaoishi kwa ulemavu kote nchini wana kila sababu ya kutabasamu kufuatia uzinduzi wa mradi unaolenga kutoa suluhisho kwa changamoto wanazopitia maishani. Mradi huo unaojulikana kama Help Me Walk, ambao ulizinduliwa na mkewe Rais Bi Margaret Kenyatta mjini Kitale hii leo, utatoa huduma za upasuaji, utunzi kwa watoto hao, ushauri miongoni mwa huduma zingine bila malipo.
Mradi huu mpya ulizinduliwa na Mama wa Taifa Bi Margaret Kenyatta katika kanisa la Kianglikana la Kitale. Mradi huu ni ushirikiano kati ya Kijabe Cure International, wakfu wa Lotto pamoja na kituo cha habari cha Mediamax kitakachotumika kuhamasisha umma kuhusu changamoto wanazopitia watoto wanaoishi na ulemavu. Wakati wa uzinduzi huo, mamia ya watoto wanaoishi na ulemavu walifanyiwa ukaguzi kubaini matibabu watakayohitaji kwenye hospitali ya Kijabe.
People with spine deformity don't live long if the spine is not rectified. So I was rectified those years. I am among 40,000 patients that Cure has done operation.
When Cure talk about 40,000 kids they have helped, those people who have been helped with disability, I'm among the 40,000 people who have been helped by Cure.
Kwa mujibu wa afisa mkuu mtendaji wa AIC Cure International Abed Milelu, hospitali ya Kijabe hufanya upasuaji kwa watoto wenye ulemavu kila mwaka, kando na kutoa ushauri miongoni mwa huduma zingine.
Your Excellency, the solution to that child could be varied depending on his condition. But one thing is for sure, most children in such a situation don't find help and they never get an education or get formal skills, and the rest of their days they will have to be dependent on someone for their livelihood.
Mkurugenzi mkuu wa Ahadi Kenya Stanley Kamau aliyekuwepo aliusifu mradi huo. Bi Margaret alisema kuna watoto wengi wasioweza kupata usaidizi wanaohitaji nyumbani na shuleni kwa sababu ya unyanyapaa.
AIC Cure International Hospital is doing incredible work in supporting children with physical and orthopedic conditions by giving access to life-changing corrective surgeries. I have seen for myself the impact your work has had for children living with disabilities during my visit to your hospital in Kijabe.
Pia aliwashukuru wahusika wote kwa huduma zao kwa watoto wanaoishi na ulemavu nchini na kwa rai kupeleka huduma hizo kwa kila kaunti nchini.
You have expanded your outreach work so that specialized mobile clinic services reach the wananchi that need your services most across the country. I truly applaud your dedication and hard work. I know that this would not have been possible without support from your partners who have pledged millions of shillings to provide free surgery to more than 400 needy children at the hospital in Kijabe. They will also offer mobility devices and physiotherapy services to children through the mobile clinic.
Kenya ina takriban watoto milioni 1.92 walio chini ya umri wa miaka 14 wanaoishi na ulemavu.
Naam, muungano wa NASA umeweka wazi kwamba hakutakuwa na uchaguzi tarehe 17 mwezi Oktoba ikiwa matakwa yao hayatazingatiwa. Wakizungumza na wanahabari leo, viongozi hao wa NASA wametupilia mbali taarifa kuwa watasusia uchaguzi ujao.
Ukasema utapata haki. Hatuwezi. Na ndio maana tumekataa.
Dawa ya moto ni moto. Dawa ya moto ni
moto. Vinara wa muungano huo wamesema haitawezekana kwa marudio ya uchaguzi kufanywa endapo masuala waliosema kwenye kesi yao katika mahakama ya juu yatapuuzwa. Wakiongozwa na Musalia Mudavadi, Moses Wetangula, Kalonzo Musyoka na Raila Odinga, viongozi hao wa upinzani walisema wanachotaka ni uchaguzi ulio na uwazi.
Chiloba, if you know very well that Kenya is almost bursting because of the way you handled the elections, can you quickly resign so that Kenya can move forward? Kenyans have no business with your unity. Kenyans have problems with your integrity. That is what we have a problem with. You can be as united as you wish.
And we therefore expect nothing short of prosecution kwa sababu ya kuumiza na kusaliti nchi yako when you are given that position.
Tulisema hatutaki kuona kama kampuni ya Al Ghurair inachapisha kura. IEBC tayari imesema wamechapana kandarasi kwa Al Ghurair.
Mojawapo kati ya matakwa yao ni kuondolewa kwa mkurugenzi mkuu wa IEBC Ezra Chiloba, kushtakiwa kwa baadhi ya makamishna pamoja na maafisa wa ngazi za juu kwenye tume hiyo, pia wakitaka kuruhusiwa kuona sava za tume hiyo.
Tumesema wale Ambao walihusika na wizi ya kura mpaka watoke. Tumesema watoke, wasipotoka tutaenda kuwatoa.
Waliyasema hayo kwa wanahabari baada ya kuhutubia mkutano wa wabunge wa chama hicho kwenye ofisi za NASA, ambapo walitarajiwa pia kujadili majina ya wabunge watakaosimamia kamati mbalimbali za shughuli za bunge. Mashirika ya kijamii yametaka pia kuchukuliwa hatua kwa maafisa wa IEBC waliodosari uchaguzi.
Naam, Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto leo wamefanya mkutano na zaidi ya wajumbe 15,000 kutoka kaunti za Kisii na Nyamira kwenye ikulu ya rais hapa mjini Nakuru, ambapo wajumbe hao wameapa kumuunga mkono rais na naibu wake katika uchaguzi mkuu wa urais mwezi ujao. Hii ni mojawapo ya mikakati ya chama cha Jubilee kuhakikisha kuwa kimepata ushindi katika uchaguzi mkuu mwezi ujao.
Waliozungumza wakati wa mkutano huo wameahidi kufanya kampeni katika maeneo yao kwa lengo la kuhakikisha kuwa rais na naibu wake wamepata ushindi katika uchaguzi ujao.
Na tumekuja hapa kwanza kukusalimia, ya pili kukuombea maisha mema na kufaulu hii kura ambayo utapiga mwezi ujao.
Tunaingia kwa vijiji door to door tukitafuta kura ya Uhuru Muigai Kenyatta. Na raundi hii kama Mkisii wa Nairobi na pande yoyote ile Kenya hii, tunakuashua tuko pamoja.
Tumekuja kukuambia kwamba watu wa Gusii, Kisii na Nyamira tutatembea barabara moja na wewe mpaka tutoboe, ama namna gani?
There's one thing I need to say in English so that I am very clear about this. Charles Nyachae was the chair of CIC. Watu wengine wanasema, oh, cabinet secretaries, msifanye hivi, msifanye hivi. Mimi nimesoma katiba. There's no way it says that the president should appoint robots to the cabinet. We are also human beings. Yeah. We are also human beings. We are citizens of this country. We live here. And these are my people, these ones. I was born among these people. Sasa nikikaa na hawa, I do what they tell me to do. Your Excellency, wananiambia tuende hivi, I work that way. That's how they are telling me. Na Wakisii wanapenda kazi, hawa ndio wananiambia kila siku usituharibie jina. Ufanye kazi vile Wakisii wanafanya kazi.
Naibu Rais William Ruto amesema kuwa serikali Jubilee imeanzisha miradi katika kaunti za Kisii na Nyamira, lengo likiwa ni kuwanufaisha wenyeji.
Mheshimiwa Rais, ile barabara zinajengwa Kisii ni karibu kilomita 700, worth about 35 billion Kisii na Nyamira. Watu ambao walikuwa na stima wote Kisii na Nyamira walikuwa karibu 1,050. Leo ni watu karibu 150,000 na kitu, 150 something thousand Kisii na Nyamira watu wako na stima. Ni kweli ama si kweli? Sisi tulipeleka Wakisii kotini. Tuko na kesi gani na nyinyi? Sisi ni wako ama namna gani?
Kwa upande wake, Rais Kenyatta amesema kuwa lengo kubwa ni kuhakikisha kuwa jamii zote zinashirikishwa katika serikali ili umoja wa kitaifa uendelee kuimarika hata na zaidi.
Tuliamua ya kwamba sisi hatutapiga siasa zetu kwa misingi ya kikabila. Tutapiga siasa zetu kulingana na maendeleo na zile sera ambazo twajua zitapeleka Kenya mbele. Sisi hatukuwa tunauza kabila hii au hii. Sisi hatukuwa tunasema tuna chuki na kabila ile au hii ingine. Sisi tuwakuwa tunasema mambo ya uchafu na matusi. Tulikuwa tunasema chagueni Jubilee, tuendelee na kazi ya kujenga barabara. Chagueni Jubilee, tuendelee kuhakikisha watoto wetu wameweza kusoma elimu ya kisasa na bure wakiwa wanalipiwa na serikali.
Amesema ni wazi kuwa chama cha Jubilee kina sura ya kitaifa.
Hakuna chama ingine katika taifa la Kenya ambalo lina wakilishi katika karibu kila kaunti ya Kenya isipokuwa Jubilee. We have representation in almost every single county in the Republic of Kenya, meaning that truly we are a national party.
Gavana wa kaunti ya Kilifi Jeffa Amason Kingi amezindua rasmi ujenzi wa jumba ambalo litatoa huduma ya afya kwa wakazi wa kaunti hiyo. Pia amesema kuwa hatamkampenia kiongozi wa NASA Raila Amolo Odinga kwenye marudio ya uchaguzi wa rais, akidai kuwa amejiuza kwenye kaunti hiyo. Huu hapa ni mkusanyiko wa habari kutoka kaunti mbalimbali.
Akizungumza mjini Kilifi, Gavana Amason Kingi alisema kuwa ukamilifu wa jengo hilo utahakikisha kuwa wakazi wa Kilifi wanapata matibabu ya hali ya juu.
Tunataka kama kaunti ya Kilifi tuwe tunaweza kujisimamia wenyewe katika utoaji wa huduma ya afya.
Katika siasa, Kingi alisema kampeni zilizofanyika kabla ya uchaguzi wa mwezi wa 8 zimetosha kumwezesha kinara wa NASA Raila Odinga kupata ushindi.
Mimi nauliza, kampeni za nini? Unataka kuuza Raila Odinga Kilifi ni kama kumwambia Bishop Lewa ampokee Yesu Kristo kama mkombozi wake.
Katika kaunti ya Vihiga, gavana wa kaunti hiyo Wilbur Ottichilo amezindua tovuti ili kuimarisha miundo misingi. Ma MCA kutoka sehemu hiyo wameunga mkono hatua hiyo ya gavana Ottichilo, wakisema uzinduzi wa tovuti hiyo utaanzisha miradi mbalimbali ambayo itasaidia wakazi haswa vijana.
Zile stalled projects zile zilikuwa zimeanzishwa, tushirikiane na gavana wetu tuhakikisha kwamba zimefanyika.
Na hatimaye katika kaunti ya Trans Nzoia, msimamizi wa NEMA kwenye kaunti hiyo Valentine Lala amelalamikia vikali hali ya jengo moja baada ya uchunguzi kuonyesha kuwa mfumo wa kupitisha maji taka katika jengo hilo haujafikia kiwango kinachofaa.
There is a problem with the drainage of this house. Every time there is rain, there is always a problem. There is water logging everywhere because there is stagnant.
Viongozi kutoka eneo la kaskazini mwa nchi wametetea vikali wenzao wanaofanya kazi kwenye taasisi za serikali wakidai kwamba wanalengwa na baadhi ya wanasiasa. Wakiongozwa na kiongozi walio wengi bungeni Aden Duale, viongozi hao wamesisitiza kwamba hawatakubali hilo kuendelea. Na mnaarifu ya kwamba picha hiyo haiko tayari kwa sasa, lakini mtazamaji, tunarejea katika sehemu ile ya maoni yako ambapo swali nilokuuliza hapo awali ni kwamba ni hatua gani inapaswa kuchukuliwa ili kumaliza dhulma dhidi ya watoto? Je, ni hatua gani inapaswa kuchukuliwa ili kumaliza dhulma dhidi ya watoto? Maoni yako hayo mtazamaji unayatuma kwa nambari 0721105105, na bila shaka kabla ya kuondoka hapa nitakuwa naangazia baadhi ya maoni hayo. Sasa tunakwenda mapumzikoni na Wangui Gachanja yuko ange sana ili aweze kukujuza mengi zaidi ndani ya Njuga za Uga. Usiende mbali, nitarudi hapa kufunganya, na kabla ya kufanya hivyo nitakuwa naangazia baadhi ya maoni ambayo nitakuwa nimeyapokea hapa. Usiende mbali.
And being the representative of the people of Northern Kenya, we are standing up with Professor Abdi Guliye. And we are saying nobody can use politics to profile and Professor Guliye. Professor Guliye is capable, he's educated, he went there by merit.
MBCI Television, transforming lives.
Jesus Christ. Oh my God, my brother. So you mean you want us to die in this poverty, Abi?
And that means there is no food for you.
I trusted you with my daughter.
Hey, how dare you insult us in this meeting? Don't you have respect for elders?
You are not my child, and you can never be.
You told me you have no father.
How can the dead write letters?
Then watch your tongue.
Oh, so you're so busy to take care of your family. I'm your wife here. I have the right to talk when things are going wrong.
Your mates are in their classroom reading and trying to do something tangible with their lives. You are here disturbing my husband with calls.
Ah! Angela, you slap your husband?
Ah! You will regret this action of yours.
You can do nothing.
Are you crazy? Now your wife believes that you are a manager when you are an ordinary cleaner. Open up to her and tell her your problems so that she can be praying for you.
Do you understand?
I stand against every negative power surrounding your life in the name of Jesus.
Hii ni show moja kali sana ya kizazi kipya that is taking over Kenya.
It's a Christian-based show.
Inagusia mambo yanayodhiri vijana kwa kuya.